Mtazamaji wa Biomedia Channel, karibu sana katika kuangazia update mbalimbali yale ambayo yameweza kujiri katika ulimwengu wa habari na burudani. Na leo tunaangazia story Wema amevunja ukimya, amemjibu Mange na wanaomuita mgumba wa taifa hazai. Maneno yenu hayaniumi, shakuwa sugu mie. Noma sana. E bana, ni taarifa ambako inaanza hivi. Narudia tena, hakuna haja ya kuvuruga nchi, hamsikii haya, ila tu nasikitika kuona Watanzania wanaokuwa mislead. Hili nalo litapita kama yalivyopita mengine. Akaweka na vimoji vya kushukuru, but this is just sad. Siwezi kuacha kusimamia na kutetea kile nachokiamini sababu ya maneno ya watu. Kila mtu ana haki ya kufanya hivyo. Maneno yenu hayaniumi, yananikomaza, maana hamjaanza leo, juzi wala jana. And nothing has changed. Naendelea kuwa sugu, hakuna jipya, ila kwenye ukweli tuambizane tu ukweli. What's done is done. Tungetulia tusubiri na tuone matendo na kazi inayoenda kufanyika. Wema wa mama. Nitaendelea kuwa hapa kuwaleteeni, sio kwa maneno bali kwa vitendo. Wema, mema ya mama yetu, namba moja wetu, amri jeshi mkuu. Si mnakumbuka miradi ni mingi ambayo haijakamilika na mingine bado. Nyie mlitaka afanye nini? Tukaeni kwa kutulia, nchi ya amani hii, fujo za nini? Baada ya maneno haya sasa ya bibie Wema yenye busara kutoka kwake akiandika katika kurasa zake mbalimbali, wadau wamemwambia sababu ya kuongea hayo yote ni Mange. Yaani maneno yote ambayo Wema ameyaongea kutokana na Mange ni kwamba Mange bwana amekuwa akiwahamasisha wadau kuwazihaki wasanii sana sana, bidada Wema, lakini pia Diva wa Wasafi. Hii ni kutokana na udhaifu ambao wako nao wa kukosa watoto, kwa maana hawazai. Na yote hayo pia Mange amekuwa akiyafanya kwa ajili ya kumuumiza Wema na mambo kama hayo. Sasa tunakumbuka pia mambo ambayo Wema amekuwa akiyafanya kwa Rais Samia. Amekuwa akiwa karibu naye akisapoti sana kile ambacho anakifanya, na amekuwa pia akimkingia sana kifua kwa kudai kuwa hatasimama naye siku zote, atasimama naye siku zote na wala hatajali watu wanaongea nini kuhusu yeye, na wala hawezi pia kupoteza followers huko Insta. Sasa tunakuja kuangazia kauli hizi za Wema mara kwa mara zimekuwa zikimuuma Mange kwa namna fulani hivi, maana yeye tunaona amekuwa pia akipambana kwa hali na mali ili aweze kumtoa madarakani aliyepo, na ndo maana pia yoyote anayekuwa upande wa rais basi Mange anamshambulia vibaya. Mtazamaji wetu, nini maoni yako katika hili? Unadhani jibu la Wema ni kweli amemlenga mwanadada Mange moja kwa moja? Na je, Wema anayoyafanya unaona kwamba pengine kuna kufanikiwa kweli kwa Mange kumuondoa rais madarakani au anajisumbua tu? Maoni yako moja kwa moja ukiendelea kuandika, tutasoma next video kwa uzuri kabisa. Hapo umeenjoy mpaka hapa ambako tumefikia. Update ni nyingi sana mtazamaji, endelea kufuatilia Biomedia ili uweze kuhabarika pamoja nasi. Mimi ni Official Rose D, till next time.